If we can just turn in our Bibles
Kama unaweza kufungua Biblia zetu
of Genesis chapter 12.
Mwanzo sura ya 12.
I want to also just give my appreciation to the brothers
Napenda pia nitoe shukrani zangu kwa ndugu na wadada kutoka nchini Kenya.
and sisters who came from Kenya. Wherever you are, may God bless you.
Popote mlipo, Mungu awabariki sana ndugu kutoka Kenya.
May God richly bless you.
Mungu awabariki sana
May God compensate whatever you spend coming here.
na Mungu arudishe chochote mlichotumia kuja huku.
Praise the name of the Lord.
Mungu na atukuzwe sana.
Amen. So Genesis chapter 12,
Kwa Mwanzo sura ya 12
we'll read 1 to 5.
tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5.
And then I will also read Romans chapter 8, verses 29.
Alafu tutasoma Warumi 8 mstari wa 29.
Right.
Sawa.
Would you allow me just to pray for the scriptures before we read?
Mngeniruhusu tuombe kwa ajili ya maandiko kabla tujasoma.
Our dear Heavenly Father, now we are coming to the most solemn part of the word service.
Mungu wetu mpenzi, sasa tunakuja kwenye sehemu nyeti ya neno katika ibada hii.
Lord, I pray that you come and visit us in a very special way.
Bwana, naomba kwamba utatutembelea katika njia.
We are coming, Lord, with our cups that are empty.
Tunakuja Bwana na vikombe vyetu vitupu, Baba, na ukavijaze.
Lord, may you fill them up. Oh, may the supernatural presence of God, the angel of the covenant, the pillar of fire, may come in and break the bread.
Hebu Baba, jalia kwamba ule uwepo wa Mungu wa kimbinguni, yule malaika wa Bwana, ile nguzo ya moto, waje hapa wakavunje mkate.
Lord, we are under great expectations.
Hebu Baba, tuko kwenye matarajio makubwa.
I commit the scripture reading in your hands.
Tunakabidhi kusoma kwa neno mikononi mwako.
Lord, may you just come and help us.
Baba, njoo utusaidie.
I pray in the precious name of our Lord Jesus Christ.
Naomba katika jina la Bwana Yesu Kristo Mungu wetu mpenzi, amen.
Amen and amen. Now the Lord had said unto Abram, Get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house into a land that I will show thee.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
And I will make thee
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
a great nation, and I will bless thee
na mimi nitakubariki na kulikuza jina lako,
and make thy name great, and thou shalt be a blessing.
nawe utakuwa baraka.
And I will bless them that bless thee,
Nami nitawabariki wakubarikio
and curse them that curse thee.
na kuwalaani wanaokulaani,
And in thee shall all families of the earth be blessed.
na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
So Abraham departed as the Lord had spoken unto him,
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru,
and Lot went with him.
na Lutu akaondoka pamoja naye.
And Abraham was 75 years old when he departed out of Haran.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 175 alipotoka Harani.
I want you to have the mind when Brother Branham says Abraham is a prophet.
Nataka uwe na ile akili, na pia anaposema kwamba Abrahamu alikuwa ni nabii,
I just want you to have that in your mind.
nataka hiyo ishike kwenye akili zako.
Abraham took Sarai, his wife,
Abraham akamchukua Sara mkewe na Lutu mwana wa ndugu yake na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejinyakia,
Lot, his brother's son, and all their substance that they had gathered, and the souls that they had gotten in Haran.
na hao watu waliowapata huko Harani,
And they went forth to go into the land of Canaan.
wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani,
And into the land of Canaan they came.
nao wakaingia katika nchi ya Kanaani.
Now, before you sit, maybe if we can take Romans 8,
Kabla hujakaa, hebu tunaweza kuchukua Warumi 8 mstari wa 29.
verses 29. Are you hearing me today?
Unanisikia vizuri leo?
Are you hearing me?
Yeah, that's why I shifted that one. So I can hear you.
So we can do very well today.
Leo nafikiri leo utafanya vizuri.
I'm usually a fast preacher,
Mimi kwa kawaida ni mhubiri wa haraka kweli,
but I can also go slow if you want.
lakini pia naweza nikapunguza spidi kama mambo hayaendi vizuri.
So, verse 29, for whom he did foreknow, he also did predestinated to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren.
Mstari wa 29, Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Moreover, whom he did predestinate, them he also called, and whom he called, them he also justified, and whom he justified, them he also glorified.
Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliwaita hao akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki hao akawatukuza.
What shall we then say to these things? If God be for us, who can be against us?
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Praise the Lord. We may take our seat.
Bwana na atukuzwe. Tunaweza kukaa.
May God bless you with the reading of his word.
Bwana abariki kusoma kwa neno lake.
We speak this morning on justification.
Tutanena asubuhi ya leo kuhusu kuhesabiwa haki.
Yeah, we speak on justification.
Tutanena habari ya kuhesabiwa haki.
Praise the name of the Lord.
Bwana yeye atukuzwe sana.
Yeah, I honestly wanted to preach something else,
Kiukweli nilikuwa nataka kuhubiri kitu kingine kabisa, lakini kuamka asubuhi ya leo
but when I woke up this morning, I just felt like, no, let me preach on this one.
nikajisikia kwamba hapana, ngoja nihubiri kuhusu jambo hili.
Of the other things I have learned
Kwa mambo mengine ambayo nimejifunza kutoka kwake ni kwamba
from him is that sometimes it's just good to preach the things that you are preaching in church.
wakati mwingine anaenda kuhubiri mambo ambayo ulikuwa unahubiri kanisani, kwa sababu mahali hapo ndipo Roho aliko.
Because that's where the spirit is. So what I'm going to preach today,
Kwa hiyo ninachoenda kuhubiri leo, nilikuwa nahubiri hayo toka Jumapili iliyopita kule kanisani kwetu.
I've been preaching this since the last Sunday. Are we together?
Tuko pamoja.
Now, Genesis chapter 12
Sasa Mwanzo 12
was the calling of Abraham.
ilikuwa ni wito wa Abrahamu.
Is that right?
Je, hilo ni sawa?
We have heard yesterday that Genesis chapter 12 is justification.
Tulisikia jana kwamba Mwanzo sura ya 12
And that is exactly what we have read in Genesis chapter 12.
ilikuwa kuhesabiwa haki, na ndicho kilichokisoma hapa kwenye Mwanzo 12.
When God speaks to Abraham and says, come out of your land,
Wakati Mungu ananena na Abrahamu, anamwambia toka katika nchi yako, acha nchi ya baba yako, nenda kwenye nchi nitakayokuonyesha wewe.
leave the land of your father, go to a land that I will show. Now, I want you to notice how God speaks.
Sasa nataka tuone jinsi Mungu anavyonena.
He is saying, the land I will show you.
Yeye anasema nchi nitakayokuonyesha wewe.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
Come out first.
Hebu toka kwanza,
But the land I will show you.
lakini nchi nitakuonyesha.
Yeah. Yeah, but come out.
Lakini kwanza utoke.
But after you come out, then I will show you that.
Sasa baada ya kutoka ndipo nitakuonyesha sasa.
Now, if you look at it,
Sasa ukiangalia hiyo
it takes the quality.
inahitaji sifa,
It takes a Christian.
inahitaji Ukristo,
It takes a certain caliber of faith
inahitaji aina fulani ya imani kutoka
to live before the whole land is given fully.
kabla ya nchi nzima kupewa, yani kabla ya kupewa hiyo nchi nzima.
Before the land is, before you start to see it,
Kabla hujaiona ile nchi,
but you just leave the land.
lakini sasa unaondoka kule,
But the vision of the land is not yet clear.
lakini ono la ile nchi bado haliko wazi.
And then Paul in Hebrews chapter 11,
Sasa Paulo katika Waebrania 11
he comments on Abraham. He said, by faith Abraham,
anazungumza habari za Abrahamu, anasema kwamba kwa imani Abrahamu
he was called of God to go into a land.
aliitwa na Mungu kuingia kwenye nchi.
He said he did not know where he was going.
Anasema Abrahamu hakujua anaenda wapi,
But what made him leave?
lakini nini kimfanya atoke?
Paul just says it was by faith.
Paulo anasema ilikuwa kwa imani.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Which means the vision of the land is something that God is going to show as he progresses with the journey.
Maana yake ni kwamba ono la ile nchi Mungu atakuonyesha kwa kadiri unavyozidi kusonga mbele.
As you are going with the journey step by step,
Kwa hiyo unaenda safari hatua kwa hatua, unaanza kujifunza nchi, upana Taarifa zako unazipata
you are getting to know the land, the details, everything daily. As each step of the journey in the stage,
unapozidi kupiga hatua ya kila safari.
God is showing certain.
Mungu anaonyesha vitu kidogo kidogo.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
So that is our calling.
Sasa huo ndio wito wetu.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
When you were called out of the denomination,
Ulipoitwa kutoka madhehebuni, nchi ilikuwa bado si haiko wazi.
the land was not yet clean.
Amen.
Now, there are people that says,
Sasa kuna watu ambao wanasema
we are wishing those days when we came to the Lord. I wish we can go back there.
natamani siku zile ambazo naamini kwanza, wakati natoka kwenye madhehebu nilikuwa karibu sana na Mungu.
Those days there was divine love.
Hizo siku kulikuwa na upendo wa kiungu.
We used to love the Lord.
Tulikuwa tunampenda sana Bwana.
I wish we can go back to those days.
Natamani nirudie siku zile.
It just shows that they never progressed.
Inaonyesha kwamba hawakusonga mbele.
But as you are walking with the Lord, let's say for 40 years,
Lakini unapotembea na Bwana kwa kama miaka 40 hivi,
you must have passed the stage of justification.
natakiwa uvuke hatua ya kuhesabiwa haki, uvuke kutakaswa, uingie kwenye Roho Mtakatifu.
You must have passed sanctification. You must have got to the Holy Ghost. You must have been somewhere around your adoption.
Lazima ufikie mahali pa kufanya mwana mwenye mamlaka.
So by now, you've got the details of the land more than you had when you came.
Sasa mpaka hapa una upana wa ile nchi kuliko ulivyokuwa zamani.
The land has now become a reality.
Sasa ile nchi imekuwa halisi kwako.
That is why every time when we are coming to the house of the Lord,
Hiyo ndio sababu kila wakati tunapokuja nyumbani mwa Bwana.
yesterday the details I heard about the land, I never heard them before.
Jana mambo niliyoyasikia jana sijawahi kuyasikia huko nyuma, lakini kulikuwa na kitu kingemeongezeka pale.
But another detail was said. So God is showing us the land every service day.
Kwa Mungu anatuonyesha ile nchi kila ibada.
And we are getting to like it.
Unapokuja kwenye ibada
We are getting to like it.
unazidi kupanuka zaidi kujua.
Praise the name of the Lord.
Mungu na asifiwe sana.
And there is a burning desire in our hearts.
Kunakuwa na shauku ndani ya mioyo yetu.
This kind of a statement, you find it again in Genesis 20.
Aina hii ya kauli utaikuta kwenye Mwanzo 24.
When God instructs Abraham to go and sacrifice Isaac, what did he say?
Wakati Mungu anamwambia Abraham aenda akamtoe Isaka, alisemaje?
Just go.
Wewe nenda, ondoka nyumbani, chukua vitu vyako,
Leave your house. Pack your bags. The mountain you're going to sacrifice,
mlima utakaoenda kutolea dhabihu nitakuonyesha.
I will show you. But first of all, leave.
Lakini mwanzo kabisa, toka, ondoka, ondoka, kwa sababu mahali ulipo
Leave. Leave. Because the where you are doesn't guarantee.
haikupi uhakika.
You cannot be given anything in that land.
Huwezi kupewa chochote ukiwa pale ulipo.
So which means revelation is a place.
Ikimaanisha kwamba ufunuo una mahali,
It doesn't come everywhere.
hauji kila mahali popote.
That's what Brother Branham was instructed by the Lord.
Ndio maana Abraham aliambiwa na Bwana,
Go to the place that you named
nenda mahali ambapo ulipapa jina, pale sehemu inaitwa sehemu ya mwanaspoti, nitakutana na wewe pale na nitakuonyesha ufunuo.
Sportsman's Hollow. I will meet with you there and I will show you the revelation. You have to be in a certain place.
Lazima uwe mahali fulani,
Because all other places, God had not put his name everywhere.
kwa sababu sehemu zingine zote Mungu alikuwa hajaweka jina lake pale.
You must find the place where God and his family
Lazima upate mahali ambapo Mungu na familia yake wanaabudiwa wao pamoja, ndipo Mungu atakuonyesha.
is worshipped together. Then God is going to show. The Bible says after about 3 days,
Biblia inasema kwamba baada ya kama siku tatu
then Abraham lifted up his eyes.
ndipo Abrahamu akainua macho yake.
Do you know what it means to be lifted? Your eyes lifted up?
Unajua inamaanisha nini kuinua, yani kuinua macho yako?
Eyes is always divine revelation.
Macho daima ni ufunuo wa kiungu.
And he says, now you can walk towards that direction.
Akamwambia sasa unaweza kwenda upande huu.
So Abraham is now walking to a certain place that is aware of.
Sasa Abrahamu sasa anaanza kutembea mahali ambapo sasa anapajua.
But when he left, the land was not yet clear to him.
Lakini wakati anatoka nchini alikuwa liko wazi sana. Alikuwa wazi.
So there are three stages of the journey.
Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo katika safari
Is that right? And then you walk through the stages of the journey.
hakuna hatua za safari na unazipitia hizo.
Brother Branham preached the message recognizing your day and his message.
Ndugu Branham alihubiri ujumbe kutambua siku yako na ujumbe wake.
Is that right?
Je, hilo ni sawa?
Then you also heard in the book of Acts chapter 2 verse 1.
Na pia kwenye Matendo sura ya kwanza mstari wa kwanza
that when the day of Pentecost
anasema katika wakati siku ya Pentecost ilipotimia kabisa.
was fully come. Is that right?
Hiyo ni sawa.
How many days were they in the upper room?
Kulikuwa na siku ngapi?
How many days?
Walikaa siku ngapi chumba cha juu?
They were there for 10 days.
Kulikuwa siku 10.
But when they were there on the first day,
Lakini walipokuwa pale siku ya kwanza,
they were already in the day of Pentecost.
walikuwa tayari wako ndani ya siku ya Pentecost.
When they went to the second day, they were already in the day of Pentecost.
Walipoingia siku ya pili, walikuwa tayari wako kwenye siku ya Pentecost.
But this day, the day was fully
Lakini hiyo siku sasa ikawa imetimia, imefurika sasa, imetimia kikamilifu.
come. What does it mean that the day is fully come?
Inamaanisha nini kwamba siku imetimia kikamilifu?
Because they are hitting the target of the day.
Kwa sababu wanagonga shabaha ya ile siku sasa.
When you are justified, you are just in the part of the day.
Kwa unapohesabiwa haki, wewe uko kwenye sehemu ya siku hii.
When you are sanctified, you are in the day, but part in the part of the day.
Unapotakaswa, lakini uko kwenye siku, lakini sehemu ya siku.
But when you come to Genesis chapter 18,
Unapofika kwenye Mwanzo 18, sasa siku inakuwa imetimia kikamilifu katika siku hiyo.
the day is fully come. It is now the fullness of the day. So you must be able to recognize the day that you have lived.
Kwa lazima uweze kutambua siku unayoishi
And you must come to the fullness of the day.
na ufike kwenye utimilifu wa siku hiyo.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Now that I have said this,
Sasa kwa sababu nimesema haya,
you can understand that Abraham
tunaweza kuelewa kwamba Abraham
was called out of Haran,
aliitwa kutoka Harani, nchi ya Uru.
the land of Nahor. Is that right?
Ndio.
And then he is now called of God
Na sasa akawa ameitwa na Mungu kuingia mahali ambapo
to go into a place where he is going to receive the promise.
anatakiwa apokee ile ahadi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Now, Genesis chapter 12 is the coming out of Abraham.
Sasa Mwanzo 12 ni kutoka kwa Abraham,
But when you come to Exodus chapter 12,
lakini ukija kwenye Kutoka sura ya 12
it is now the going out of the seed of Abraham.
ni kutoka sasa kwa uzao wa Abraham.
And Brother Branham says the Christian journey starts in Abraham.
Na Biblia anasema safari ya Mkristo inaanzia kwa Abraham.
And the covenant that was given to Abraham is also given to the seed after him.
Na agano aliyopewa Abrahamu anapewa na uzao wake.
Praise the name of the Lord.
Mungu asifiwe.
But there's a little admonition I might want to give before I go.
Lakini kuna jambo moja nataka nidondoshe hapa kabla sijasonga mbele.
It is called an admonition.
Linaitwa yani maoni fulani au.
Because Abraham, who was still Abraham at this time,
Kwa sababu Abraham alikuwa bado ni Abraham wakati ule.
he took Sarai, his wife,
Alimchukua Sara mkewe
and he took Lot, his brother, that's brother's son.
na akamchukua Rutu nduguye, mtoto wa kaka yake mdogo wake.
And souls that he got from Haran.
Na baadaye kuna watu waliwapata kutoka Harani kule.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Now, you find that even in Exodus chapter 12,
Sasa tunakuta kwamba kwenye Kutoka sura ya 12
the Bible also says when they left Egypt,
Biblia pia inasema kwamba walipotoka Misri
the mixed multitudes also went up with them.
kulikuwa na kundi mchanganyiko likaondoka pamoja nao.
Which means this revival
Ikimaanisha kwamba kwenye uamsho huu
also brought forth a mixed multitude.
uamsho pia ulileta kundi lililochanganyikana.
And every revival will bring forth a mixed multitude.
Na kila uamsho lazima uzae kundi mchanganyiko.
And also Abraham, in his calling, he also brought a lot with him.
Na Abrahamu pia katika kuitwa kwake alibeba Lutu pamoja naye.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
But I want you to notice something here.
Sasa nataka muone kitu fulani hapa.
Brother Branham is saying in the message, Israel and the Church,
Ndugu Branham anasema kwenye ujumbe wa Israeli na kanisa,
he says, but that same mixed multitude
anasema lakini kundi hilo hilo lililochanganyikana
that taken communion
ambalo walikula meza, shiriki meza ya Bwana
and went on the march
wakiwa kwenye safari,
was the very ones that begin to murmur.
ni hawa hao walioanza kulalamika na kunungunika.
So these are the guys that are the culprits.
Hao ndio jamaa wenyewe hao wahusika.
Because when we say the children of Israel murmured,
Kwa sababu tunaposema kwamba wana wa Israeli wakamnungunikia Musa,
Brother Branham says this was actually the mixed multitude.
Ndugu Branham anasema ni hasa hasa ile kundi lililojiunga likajichanganya.
They also came in when on the night of the going out,
Na wenyewe waliingia mle wakawa kwenye mstari wa kutoka, na wenyewe wakashiriki ile meza ya Bwana.
they also took communion. When the children of Israel started to march, they also marched with them.
Wana Israeli walipoanza safari na wenyewe wakaanza pamoja nao.
So you must always understand that the calling out
Kwa lazima kila wakati uelewe kwamba wito pia
also involves the mixed multitude.
unahusisha kundi mchanganyiko.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
The calling out involves Lot as well.
Kuitwa pia kunamuhusisha Lutu.
But we want to learn something here.
Nataka tujifunze kitu fulani hapa.
Pastor Mchungaji.
Mchungaji.
Praise the name of the Lord.
Mungu asifiwe.
Was the very ones.
Okay.
You see, he said, was the very ones that begin to murmur
Ni wale wale walioanza kunungunika
and cause the children of Israel,
na kusababisha wana wa Israeli
their hearts to turn back to Egypt again.
mioyo yao ikageuka kurudi Misri.
Now, we are looking at a messenger
Sasa tunaangalia mjumbe
who has been given a commission by God.
ambaye amepewa agizo na Bwana,
And his ministry is to turn the hearts
na huduma yake ni kugeuza mioyo
of the children back to the Pentecostal fathers, which was explained yesterday.
ya watoto kuelekea baba zao kama ilivyofafanuliwa jana hapo.
But you can see that there is also a mixed multitude amongst
Lakini pia tunaona kwamba kuna kundi mchanganyiko miongoni mwao,
And the mixed multitude amongst them, they also have an agenda.
na hilo kundi mchanganyiko miongoni mwao pia lina ajenda maalum.
Is also to turn their hearts back to Egypt.
Pia linataka kugeuza mioyo yao irudi Misri.
The prophets is turning their hearts to the word,
Nabii anageuza mioyo yao irudi kwenye neno.
but the other multitude, they are turning their hearts back to Egypt.
Hii kundi mchanganyiko pia linataka kuwarudisha Misri.
And we must know that the spirits that was in the first Exodus
Lazima ujue kwamba roho zilizokuwa kwenye Kutoka ya kwanza
will have to pop up again in the third Exodus.
zitakuja tena huku kwenye Kutoka ya tatu.
Because God is turning our hearts back to the word.
Sasa Mungu anageuza mioyo yetu kurudi kwenye neno,
But the ones that we came out with,
lakini wale tuliotoka pamoja nao wanageuza mioyo yetu irudi Misri.
they are turning our hearts back to Egypt. Because Satan's revelation is for us to go back.
Sasa kwa sababu ufunuo ni kwa ajili, ufunuo wa shetani ni kutaka kuturudisha nyuma, lakini ufunuo wa Mungu daima ni kusonga mbele.
But the revelation of God is always progressive. Are we together?
Tuko pamoja.
That is why even in the local church,
Ndio sababu hata kwenye kanisa la mahali
we also have this mixed multitude.
tuna mchanganyiko wa watu humo.
Everything,
Kila kitu,
every decision that the pastor gives to the church,
kila maamuzi ambayo mchungaji atatoa kwa kanisa, wao ni kunungunika daima.
they are always murmuring. If the pastor brings Coke,
Mchungaji
they want Fanta.
akileta Coca-Cola, wao wanasema sisi tunataka Fanta.
Then the pastor said, next time I'm going to bring Fanta.
Hasa siku nyingine mchungaji anasema basi nitaleta Fanta.
That time they will say, no, we want Coke.
Safari wanasema hatutaki Fanta, tunataka Coca-Cola.
Praise the name of the Lord.
Mungu na atukuzwe.
Do not take them lightly,
Usiwachukulie kiwepesi hivi,
because they are anointed with a certain revelation.
kwa sababu wao wamepakwa mafuta na ufunuo fulani,
And their revelation is that we don't progress.
na ufunuo wenyewe ni kwamba hatusongi mbele.
But their revelation is that we go back to Egypt.
Ufunuo wao ni kwamba turudi Misri.
Imagine the people that are eating the diet from heaven.
Angalia watu ambao walikuwa wanakula mkate kutoka mbinguni,
They are actually complaining that we need to eat the garlic pots of Egypt.
alafu wanalalamika natakiwa tule vitunguu saumu vya Misri.
What is better?
Nini kilicho bora?
A heavenly diet than the garlic pots of Egypt?
Hivi chakula cha mbinguni au zile chakula cha Misri kule?
Which means Satan's revelation is always marching backwards.
Yaani ufunuo wa shetani daima unatembea kurudi nyuma, lakini ufunuo wa neno unatuonyesha nchi iliyoko mbele yetu.
But the revelation of the word is always pointing us to a land that is coming. So we are here getting the fullness of the land.
Tuko hapa tunapata utimilifu wa ile nchi,
And Satan is showing us the goodness of the land of Egypt.
alafu shetani anatuonyesha uzuri wa nchi ya Misri.
But it's time to make a decision.
Sasa ni muda wa kufanya maamuzi.
You must make a decision.
Lazima ufanye maamuzi.
Which land are you going to?
Nchi gani unaenda?
Are you going to the promised land?
Unaenda nchi ya ahadi au unarudi kule ulikotoka?
Or you are going back to where you came from? Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
That is why in this Exodus,
Ndio sababu katika Kutoka hii tutakuta wahudumu
we will find ministers that may look like they have a good doctrine.
ambao wanaonekana wana mafundisho mazuri,
But the doctrine, if you look at the real hidden agenda of it,
lakini kwenye hilo fundisho angalia lile kusudi lililofichwa.
it has quotations, it has scriptures,
Kina maandiko, kina nukuu,
but it is so subtle that it doesn't give people the progression.
lakini ni janja kiasi kwamba haiupi watu kusonga mbele.
Are we together?
Tuko pamoja.
Brother Branham, in his own words,
Ndugu Branham katika maneno yake mwenyewe
he said, look, I'm coming here, I'm dropping things here, there, and here, and there, here and there.
anasema, nakuja hapa nadondosha vitu hapa na pale hivi na hivi,
But I know that after my going, God will raise up ministers.
lakini najua baada ya kuondoka kwangu Mungu atainua wahudumu, watachukua mambo haya haya alafu watawamegea watu.
They will take these things and they will bring it over to the people. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
And they can make more sense to it.
Na watafanya lionekane bora, lionekane wazi zaidi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
But somebody will come and tell you that you do not need a minister.
Lakini mtu fulani atakuja kukwambia kwamba huhitaji mhubiri,
Stay in your home and listen straight to the tape itself.
baki nyumbani alafu ubonyeze play.
There's nothing wrong in listening to Brother Branham.
Hakuna kitu kibaya kumsikiza ndugu Branham, lakini sasa kuna kusonga mbele kwa ndugu Branham.
But there is a progression of Brother Branham. And what is Brother Branham's progression?
Na kusonga mbele kwa ndugu Branham ni nini?
It is the true fivefold ministry.
Ni kupitia huduma tano.
They will take this message and they will make more sense to it.
Watachukua ujumbe huu alafu wataufanya uonekane wazi zaidi.
But the mixed multitudes, they are murmuring to an extent
Lakini kundi mchanganyiko, wao wananung'unika kiasi kwamba
that they are causing the hearts of the children of Israel
wanasababisha mioyo ya wana wa Israeli warudi Misri.
to turn back to Egypt. Whatever minister you receive,
Mhubiri yoyote mnayempokea,
we are going to have ministers.
tutakuwa na wahudumu.
But you must always watch them and their preaching.
Lazima uangalie kila wakati wanapohubiri.
Are they pointing you to the land, the promised land, or they are pointing you backwards?
Je, wanakuelekeza kwenye ile nchi ya ahadi, au wanakuambia urudi nyuma?
Because we've got ministers that will have a revelation of going back, but we've got a true fivefold ministry that will take the message, take the people to the message of the hour.
Kwa sababu wahudumu, kuna wahudumu wanaofunua kurudi nyuma, lakini huduma ya kweli ya tano, wao wanakuwa na ujumbe wa kupeleka watu kwenye nchi ya ahadi.
Are we together?
Tuko pamoja,
We are on the same platform.
tuko kwenye uwanja sawa. Sasa hilo lazima tulifanye wazi kabisa kwamba ile nchi ni halisi
So we need to make that clear, that the land is a reality and is flowing with milk and honey.
na inamiminika maziwa na asali. Amen.
I like what he said yesterday.
Nilipenda alichokisema jana.
Paul never said,
Paulo hakusema, Ndugu Branham hakusema,
Brother Branham never said, I repeated what Paul preached.
Ndugu Branham hakusema kwamba nilirudia maneno yale yale aliyosema Paulo.
But Brother Branham says, I preached what Paul preached.
Lakini nabii anasema nilihubiri kama alivyohubiri Paulo.
And let me tell you one thing.
Na nikwambie jambo moja,
We are not parrots, but we are eagles.
sisi sio kasuku, sisi ni tai. Haleluya.
We say what the tape says.
Tunasema kanda inachosema.
We say what the tape says.
Tunasema kanda inachosema,
We don't repeat what the tape says.
lakini haturudilii yale kanda iliyosema.
We speak. We speak in line with the revelation of our faith.
Tunanena, tunanena, tunanena kwenye mstari wa ufunuo wa nabii.
The tape says,
Kanda inasema nendeni mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
go you therefore, baptize in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. But when Peter was repeating, what was saying what the tape says, he said the name is Jesus Christ.
Lakini Petro wakati Petro anasema kile kanda ilichosema, akasema jina ni Bwana Yesu.
He was not repeating the tape. He was saying the tape.
Hakurudia maneno ya kanda, lakini alikuwa anahubiri kile kanda inachosema.
To say the tape, you are speaking in revelation, the revelation of your faith.
Kusema kanda inachosema, unanena ufunuo, ufunuo wa imani yako.
We are coming here to Tanzania to say what the tape says, to repeat in revelation To say in Revelation what Brother Branham here says.
Tunakuja hapa Tanzania kusema kanda inachosema, Kusema ufunuo wa kile ambacho nabii anachosema.
Are we on the same ground?
Tuko kwenye uwanja sawa?
Are we on the same ground?
Tuko kwenye uwanja sawa?
Are you ready now to march into the promised land?
Mko tayari sasa kusonga mbele kwenye nchi ya ahadi?
Are you ready now to march into the promised land?
Mko tayari kwenda kwenye nchi ya ahadi?
Hey, today it feels a bit better.
Na leo najisikia vizuri zaidi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I'm loving the atmosphere here.
Napenda hali ya hewa hapa. Amen.
Oh, oh, hey.
Lo jamani, lo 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 lo.
Hey, this is a revival of the brides.
Hey. Huu ndio uamsho wa bibi harusi huu.
Our hearts are going the direction.
Mioyo yetu inaelekea huko kwa.
We are not going where the sun is coming from.
Haturudi sehemu jua linakotoka, tunaelekea jua linakokwenda.
We are actually heading where the sun is going. The revelation of Lot is to look where the sun is coming from.
Ufunuo wa Lutu ni kurudi kule ambako jua linatoka, lakini
But I can say it is a rising of the sun.
sisi tunasema ni kuchomoza kwa jua.
Shalom!
Sasa
And peace be unto you.
na amani iwe kwenu. Amen. Amen.
All right.
Sawa kabisa.
Now that was just an admonition.
Sasa hiyo ilikuwa ni maoni kwanza.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Now, Brother Branham says, now I've typed it with Joshua.
Sasa ndugu Branham anasema, sasa nimefananisha na Joshua
If you notice, Israel was brought up out of Egypt.
kama ambavyo Israeli toka Misri,
And there's three stages of their journey.
na kuna hatua tatu za ile safari.
One stage was leaving Egypt.
Hatua ya kwanza ilikuwa ni kutoka Misri.
The next stage was the wilderness.
Hatua ya pili ilikuwa ni jangwani, na hatua ya tatu ilikuwa ni Kanani.
And the next stage was Canaan. Can you identify yourself with these stages?
Unaweza ukajitambulisha kwenye hizo sehemu tatu.
Now, Canaan does not represent the age of the millennium.
Sasa Kanani haimaanishi wakati wa utawala miaka 1000.
It only represents the age of the overcomer.
Inawakilisha tu wakati wa mshindi,
The dispensation of overcoming.
kipindi cha kushinda,
Because in Canaan they killed
sababu Kanani waliua, walichoma, waliteka miji.
and they burned and they took cities. Are we together?
Tuko pamoja.
But there will be no death in the millennium.
Lakini hapata kuwa na kifo kwenye utawala wa miaka 1000.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
So Brother Branham says, the stages of the children of Israel from Egypt.
Sasa ndugu Branham anasema hatua za wana wa Israeli kutoka Misri,
They started by leaving Egypt.
walianza kwa kutoka Misri.
Our problem is people, they don't want to leave Egypt.
Shida yetu ni watu hawataki kutoka Misri.
But how can he show you the land
Sasa nitakuonyeshaje nchi wakati bado uko Misri?
when you are still in Egypt? So we must be out of Egypt, and then we reach the next stage, is the wilderness.
Kwa lazima kwanza tutoke Misri. Tukiingia hatua ya pili ni jangwani, na hatua ya pili inayofuata ilikuwa ni Kanani.
And the next stage was Canaan. Now, I will be emphasizing a little bit on leaving Egypt.
Sasa nitasisitiza sana kwenye kutoka Misri.
Yeah, I'll emphasize there
Ndio hapo nitasisitiza hapo kwenye kutoka Misri.
on leaving Egypt. There's something that I saw from there.
Kuna kitu nikiona pale.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
Now, Brother Branham says, leaving Egypt is justification
Sasa ndugu Branham anasema kutoka Misri ni kuhesabiwa haki,
and Canaan is sanctification.
na
Leaving Egypt was justification.
kutoka Misri ni kuhesabiwa haki.
Are we together? The wilderness was sanctification, sorry.
Amen. Jangwani ni kutakaswa, na Kanani ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And Canaan was baptism of the Holy Spirit. And Brother Branham says, as long as the church was still in Egypt,
Na ndugu Branham anasema mradi tu kanisa lilikuwa bado liko Misri,
they were called the people of God.
walikuwa wanaitwa watu wa Mungu.
But when they were called out of Egypt,
Lakini walipoitwa kutoka Misri ndio wakaitwa kanisa la Mungu.
they were called the church of God. So you can see it is the same people that is evolving.
Sasa unaona ni watu wale wale wanaohama,
You can see it is the same people that are progressing.
ni watu wale wale wanaosonga mbele.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
But I want to say that cannot be the maximum.
Lakini nataka niseme kwamba
That cannot be the summit of it.
hiyo haiwezi kuwa kikomo chake.
We cannot rely on them being the people of God.
Hatuwezi kuwategemea tu kuwa watu wa Mungu tu,
Neither can we rely on them being the church of God.
wala hatuwezi kuwaegemea kuwa kanisa la Mungu tu, lakini lazima wafike hatua ya kuitwa bibi harusi wa Kristo.
But they must come to the stage where they are the bride of the Lord Jesus Christ. You remember in 1962, Brother Branham says,
Nakumbuka mwaka 62 nabii anasema
we are trying to get one step on the ladder
kwamba tunajaribu kupiga hatua moja kupanda ngazi
to where we can see Jesus and his program.
kufika mahali ambapo tunaweza kumuona Yesu.
And then in 1963, he started to change.
63 akaanza kubadilika.
And he says, now I don't call you the church,
Anasema sasa siwaiti kanisa, na waita bibi harusi wa Yesu Kristo,
but now I can call you the bride of Jesus Christ. Because now you can comprehend the things that I'm about to bring to you.
kwa sababu saa hizi mnaweza kustahimili mambo ambayo nataka kuyaleta.
Which means when they were still the church of God,
Imaanisha wakati wako ni wanaitwa kanisa la Mungu, kuna mambo walikuwa hawezi kustahimili,
there are certain things that they could not comprehend. Worse off when they were still the people of God,
lakini walikuwa bado ni watu wa Mungu,
they could not even comprehend anything.
walikuwa hawezi kubeba kustahimili mambo yote.
That's why God told Abraham, say, leave so that I will show you.
Ndio maana Abrahamu aliambiwa kwamba toka nitakuonyesha.
But which part of the journey does he start to show them?
Lakini ni sehemu gani ya safari ambapo anaanza kuonyesha?
Even Jesus Christ in his journey, in his pilgrimage,
Na hata katika Yesu Kristo katika safari yake
there's a time he points out and says,
kuna mahali anafika anasema,
I don't call you servants anymore, but now I call you friends,
siwaiti watumwa tena ninyi, nawaita rafiki,
because I cannot hide anything to you.
kwa sababu siwezi kuwaficha chochote.
You have reached a certain point in walking with me
Mmefika hatua fulani katika kutembea pamoja nami ambapo naweza kuwapa utimilifu wa ile nchi.
that I can give you the fullness of the land. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Which means when they were the church, the mixed multitude was also there.
Na maana walipokuwa kanisa kulikuwa na kundi mchanganyiko bado mle.
But God could not bring certain things there.
Kwa hiyo Mungu asingeweza kuleta mambo yote pale.
So at every stage of the journey, there are certain characters that must drop off when we reach certain junctions.
Kwenye kila hatua ya safari kuna tabia zinatakiwa zidondoke wakati tunapofika kwenye njia panda ya wakati.
Are we together?
Tuko pamoja.
If you look at the book of John chapter 13,
Ukiangalia Yohana sura ya 18,
there was still Judas amongst them.
Yuda alikuwa bado yuko pale,
But he ended up in John chapter 13.
lakini akaishia John chapter,
He left them, he ended up in John chapter 13.
aliishia Yohana sura ya 13.
But when he reached to John chapter 14, then he starts to say, in my Father's house,
Inapofika Yohana 14 anaanza kusema katika nyumba ya baba yangu kuna makao mengi.
there are many mansions. Why didn't he say that when Judas was there?
Kwa nini akusema hivyo wakati Yuda yupo?
Because Judas had no theophany.
Kwa sababu Yuda alikuwa hana theofania, Yuda alikuwa hana uwakilishi.
Judas did not have a representation. So this junction of the message, someone was supposed to pull off.
Hiyo kwenye njia pande hii ya ujumbe kuna baadhi ya vitu inabidi tuondoe.
That is why when we are in this journey,
Ndio maana tunapokuwa kwenye safari
others are pulling off every day.
wengine wanaanza kudondoka kila siku, kwa sababu tunafika njia panda fulani.
Because we are reaching certain junctions. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
There's certain things that certain people, they cannot comprehend.
Kuna baadhi ya watu vitu fulani ambavyo baadhi ya watu hawawezi kustahimili.
That's why many times Brother Branham would say,
Ndio maana mara nyingi Bwana anasema
now put on your spiritual thinking caps.
sasa hebu vaeni jaketi za kiroho.
He's speaking to people.
Anazungumza na watu fulani,
Others, they don't have spiritual thinking caps.
wengine hawana mambo hayo ya kiroho, hawaelewi.
So when they are asked to put on, what do they put on?
Kwa wakiambiwa wavae hayo hawana cha kuvaa.
It's only those that have got the spiritual thinking caps
Ni wale ambao wana uwezo wa kuvaa miwani ya kiroho, mavazi ya kiroho, wanavaa kwa sababu wanavyo.
that can put it on because it's available. When the message starts to reach certain areas,
Ujumbe unapoanza kufika nyanja fulani, tunaanza kuelewa, kwa sababu Mungu ametupa sikio la kuelewa nayo.
we understand it because God has given us the ear to hear the word. Praise the name of the Lord.
Mungu atukuzwe sana.
Now, when they reach to Genesis chapter 13,
Kwa hiyo unapofika Mwanzo 13
we have heard the Bible saying there was strife.
tunasikia Biblia inasema kulikuwa na mgomvi.
Eh? Now, strife
Sasa ugomvi
between Abraham and Lot
kati ya Abrahamu na Lutu
is the word that is used
ni neno ambalo linatumika
for people that does not have spiritual thinking caps.
kwa watu ambao hawana kofia za kiroho.
But the ones with spiritual thinking caps,
Lakini wale wenye kofia za kiroho
they don't see strife there.
hawaoni mgomvi pale.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Do you have spiritual thinking caps?
Je, mnayo kuzazo kofia za kiroho?
Praise the name of the Lord.
Mungu atukuzwe sana.
Because they had strife.
Kwa sababu kuna ugomvi.
And when they had strife,
Na ugomvi ulivyotokea,
the resolution
ile yani suluhisho au no, sababu
is that you take your land,
ni kwamba wewe chukua nchi yako, chagua pa kwenda, na mimi nitaenda nitakako kwenda.
you choose where to go, and I'll go where I go. Because when you come to Luke chapter 17,
Kwa sababu ukifika Luka 17
it will then point to that.
itakuelewesha, rudisha kwenye kitendo hicho.
And it says, as it was in the days of Lot,
Inasema kama ilivyokuwa katika siku za Lutu ndivyo itakavyokuwa siku atakazofunuliwa mwana wa Adamu.
so shall it be in the day when the Son of Man is revealed. But how can Lot have his days when he's still with Abraham?
Lakini Lutu atakuwaje na siku zake wakati bado yuko na Abrahamu?
Because if Lot is still with Abraham, Lot will not have days.
Kwa sababu kama Lutu bado yuko na Abrahamu, Lutu hatakuwa na siku zake.
But when Lot separates himself from Abraham, then Lot starts having his own days.
Lakini Lutu anapojitenga na Abrahamu, sasa Lutu anaanza kuwa na siku zake mwenyewe.
They were drinking.
Walikuwa na kunywa, walikuwa naoa na kuolewa.
They were giving to marriage. It was happening in the days of Lot.
Hayo yalitokea katika siku za Lutu.
If you don't have the days of Lot,
Kama hatuna siku za Lutu,
you don't have the revealing of the Son of Man.
hatutakuwa na kufunuliwa kwa mwana wa Adamu.
But where did the days of Lot come from?
Sasa siku za Lutu zilitoka wapi?
It came from where you call strife.
Zilitokana na pale tunapoita ugomvi.
According to God's plan and program,
Kulingana na mpango wa Mungu na utaratibu,
it was God drawing out the types and shadows.
Mungu alikuwa anaweka mifano na vivuli.
So Lot was allowed by God to be in the journey.
Kwa Mungu alimruhusu Lutu awe kwenye safari,
But God was setting up a scene of the last days.
lakini Mungu alikuwa anatengeneza tukio la siku za mwisho.
So as it was in the days of Lot, so shall it be when the Son of Man is revealed.
Kama ilivyokuwa siku za Lutu, ndivyo itakavyokuwa wakati mwana wa Adamu anafunuliwa.
Thank God that there was a strife between Abraham and Lot,
Mungu ashukuriwe kwamba kulikuwa na ugomvi kati ya Abrahamu na Lutu, kwa sababu inaturudisha kwenye siku za Lutu.
because it gave back to the days of Lot. When the days of Lot are here,
Siku za Lutu zinapokuja leo,
then you must have a spiritual thinking caps
hapo inabidi tuwe na kofia za kiroho kujua kwamba kuna mwana wa Adamu anafunuliwa.
to know that the Son of Man is being revealed. The Son of Man is being revealed.
Mwana wa Adamu anafunuliwa.
The Son of Man is being revealed.
Mwana wa Adamu anafunuliwa.
Thank God for trouble.
Mungu ashukuriwe kwa ajili ya hizo shida.
Even in your own personal life,
Hata kwenye maisha yako binafsi
you must be able to thank God for trouble.
lazima umshukuru Mungu kwa ajili ya shida zinazokupata,
Because trouble is always giving birth
kwa sababu daima matatizo
to the right direction.
yanazaa kukupeleka kwenye mwelekeo sahihi.
That's why the one who designs the trouble
Ndio maana yule anayetengeneza matatizo ndiye atakaye kuja kusema
is the one that will come and say, I am the present help
mimi ndiyo msaada wa karibu wakati wa shida.
in your time of trouble. I allowed the trouble that I become the present help.
Niliruhusu shida ili niwe msaada wa karibu.
Turn your eyes from the trouble and look back to the one who's bringing the trouble.
Geuza macho yako kutoka kwenye shida, uangalie yule anayeleta matatizo.
He is a present help in your time of trouble.
Yeye ndiyo msaada wa karibu wakati wa shida.
Hallelujah!
Haleluya!
Isn't that wonderful?
Je, hiyo ni si ajabu?
Give the Lord a hand clap of praise.
Hebu tumpigie Bwana makofi kidogo.
Lot
Lutu
knew Abraham,
alimjua Abrahamu
but Lot never knew Abraham.
lakini Lutu hakumjua Abrahamu.
Lot
Lutu alimjua, Lutu alijitenga na Abrahamu,
separated from Abraham, but not Abraham.
lakini sio Abrahamu.
There are people that are in the mixed multitude.
Sasa kuna watu ambao wako kwenye kundi la mchanganyiko.
They think they know us,
Wao wanafikiri wanatujua sisi, lakini hawatujui.
but they don't know us. There are people in the mixed multitude.
Kuna watu wako kwenye kundi mchanganyiko, wanafikiri sisi ni Abraham,
They think we are Abraham, but they don't know that there's a name of God hidden in there.
lakini hawajui kwamba kuna jina la Mungu limefichwa kule ndani.
But God will never show that while we are still in their presence.
Lakini Mungu hatawaonyesha hivyo wakati bado tuko miongoni mwao.
That's why there will be a separation within a separation,
Ndio maana lazima kutakuwa na kutenganisha kati ya kutenganisha,
so that we can be revealed who we are.
ili tuweze kufunuliwa sisi ni akina nani.
That's why the prophet says, when the bride gets to know, when the bride gets to know
Ndio maana nabii anasema wakati bibi harusi atakapojua yeye ni nani,
who she really is, then one day she
ndipo mara moja tu
will get into the rapture.
ataingia kwenye unyakuo.
Rapture is a mysterious word.
Unyakuo ni kitu cha siri, ni jambo la kiungu sana.
It's a supernatural action. Because the Bible says, Lot lifted up his eyes and he saw the well-watered city.
Biblia inasema Lutu akainua macho yake akaona mji ambao una maji kibao na rutuba.
But the Bible will say, when the Lord saw that Lot had separated from Abraham,
Lakini Biblia inasema kila ambacho Lutu aliona, Bwana
that Lot had separated from Abraham,
alipoona kwamba Lutu kajitenga na Abrahamu, ndipo Bwana akamwambia Abrahamu, sasa nyawe nyanyua macho yako.
then the Lord says to Abraham, now lift your eyes.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
When the Lord saw that Lot is gone, then he came to Abraham and he said, I cannot hide anything from you.
Bwana alipoona kwamba Lutu kaondoka, akaja akamwambia Abrahamu, siwezi kukuficha kitu wewe.
Now, lift up your eyes.
Sasa nyanyua macho yako na wewe
Come and see the width and the length, the height.
njoo uone mapana na marefu, na kuonyesha sasa utimilifu wa nchi.
I'm now showing you the fullness of the land. When he saw that Abraham, then God showed him the place.
Alipoona kwamba Abrahamu, Mungu akamuonyesha sasa nchi.
Praise the name of the Lord.
Bwana anatukuzwe sana.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Now, my question is, when Lot lifted up his eyes, who instructed Lot to lift up his eyes?
Sasa swali langu ni kwamba Lutu alipoinua macho yake, nani aliyemwagiza Lutu ainue macho yake?
He just lifted up his eyes
Alijikuta anainua macho yake
without conviction.
bila kujua tu, yani alijipata tu.
But Abraham does not just lift up eyes.
Lakini Abraham yeye hainuinui tu macho, anasubiri kitu cha kiungu kifanyike.
He waits for a supernatural instruction. He waits for the Lord to say, now lift up your eyes.
Anamgoja Bwana. Sema inua macho yako.
He is lifting them up with a supernatural instruction.
Anainua macho yake kwa maagizo ya kiungu.
That's why Brother Branham says, this book of Revelation requires one with a prophetic instruction.
Ndio maana Bwana anasema hii kitabu cha Ufunuo kinahitaji mtu mwenye maagizo ya kinabii.
Requires one that is instructed by the Holy Ghost.
Kinahitaji mtu ambaye anaagizwa na Roho Mtakatifu.
You don't just lift up your eyes to this book, but you allow him to come and open up your eyes.
Auinui macho yako tu kwenye Ufunuo, lakini unamruhusu aje ainue macho yako ayafungue.
Let me tell you, there are things that you never understood before, and you were wondering, why am I not understanding it?
Hebu nikwambie, kuna mambo ambayo hukuelewa mwanzo na unashangaa kwa nini sielewi.
The Lord had not lifted up your eyes.
Bwana alikuwa hajainua macho yako, lakini labda asubuhi ya leo, labda mchana huu,
But maybe this morning, maybe this afternoon, something is going to pop up.
kitu fulani kitatokea.
When you are coming to church, make sure it is the Lord sending you to church, lifting up your eyes for you to see the width and the height of the land, to see the promise itself.
Unapokuja kanisani, hakikisha ni Bwana anakutuma kanisani, akiinua macho yako ili uone upana na urefu wa nchi, uone ahadi.
We are the people that have been summoned to come up a little bit higher.
Sisi ni watu ambao wanatakiwa wanyanyuliwe kwenda juu.
You don't raise yourself up, but you are instructed by the voice from above.
Usijinyanyue mwenyewe kwenda juu, lakini unaamriwa na sauti kutoka juu, unaagizwa na maagizo ya kimbinguni kwamba inua macho yako ufike kwenye kiwango uliko, uingie kwenye kiwango kingine.
You are instructed by supernatural instruction to lift up your eyes, to come up from the level you are and get into another level. Are you ready to reach a certain level?
Mko tayari kupanda kiwango kingine?
Are you ready to reach a certain level?
Uko tayari kupanda kiwango kingine?
Are you ready to reach a certain level?
Uko tayari kupanda kiwango kingine?
Let the heavens lower down themselves.
Hebu mbingu na zishuke kidogo.
It is the lowering down of the heavens.
Ni wakati wa kushuka kwa mbingu kidogo.
This Easter,
Pasaka hii ni wakati wa kushuka kwa mbingu.
it is the lowering down of the heavens.
Amen.
Let me give you one. Let me give you one.
Hebu ngoja niwape moja hapa.
Let me give you one.
Niwape moja.
Let me give you one.
Ngoja niwape moja.
We're going to have church today.
Leo tutakuwa na kanisa kweli.
Tutapenda kanisani leo.
Brother Branham says, how many believe that we have got 7 dimensions?
Branham anasema, wangapi wanaamini kwamba tuna viwango 7?
Amina.
Amen.
Amina, Amina.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
7 dimensions.
Viwango 7.
And how many know that we live in 3?
Wangapi wanajua kwamba tunaishi kwenye vitatu?
Yeah?
Yeah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That is light,
Ni nuru, mada na wakati.
matter, and time. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
And how many know that our 5 senses of the body,
Na wangapi wanajua kwamba hisi zetu 5 za mwili
they can only work within these 3 dimensions?
zinaweza kufanya tu kazi kwenye hivyo viwango vitatu,
And our 5 senses are limited
na hisi zetu 5 zimefungiwa mahali, zina mipaka.
to this dimension. Ah?
Amen.
But how many know that Brother Branham lived in all 7 dimensions?
Na wangapi wanajua kwamba ndugu Branham alikuwa anaishi kwenye viwango vyote 7, ameishi kweli.
Experienced all of them. He lived in 3 dimensions.
Aliishi kwenye vile vitatu,
He got the visions from the 4th dimension.
akaona ono la kwenye kiwango cha 4,
At the age 14, he went to the 5th dimension.
miaka 14 akaenda kiwango cha 5,
Then one day he went to the 6th dimension.
siku moja akaenda kiwango cha 6,
And the 7th dimension is the one that was influencing him all the time.
na kiwango cha 7 ndio kilikuwa kinamwendesha siku zote.
Now I'm going to ask you a question right now.
Sasa ndakuuliza swali leo.
Do you know that there are pictures that are running through this building right now?
Hivi mnajua kuna wahubiri wako wanakimbizana humu ndani ya jengo?
Someone is reading news right here.
Kuna
Reading news.
picha, not sio wahubiri. Kuna picha zinakimbia humu ndani. Sasa hivi kuna mtu anasoma taarifa ya habari hapa hapa.
There are people playing football right now, right here.
Kuna watu huku wako uwanjani wanacheza mpira hapa hapa.
Do you see them?
Mnawaona?
Why?
Kwa nini?
Limited.
Yeye ni mna mpaka. Hisi tano zina mpaka.
But how do you know that they are there?
Lakini unajuaje kwamba wapo?
By faith,
Kwa imani,
by television.
kwa TV.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Computers, your phones, your gadgets.
Kompyuta, simu zako, vifaa vyote hivyo.
So which means science.
Inamaanisha kwamba
They knew that the man is limited
sayansi wanajua kwamba mwanadamu ana mipaka kwenye hisi zake.
in his senses. And they brought forth a phone, iPhone, Samsung, whatever.
Kwa wakaleta simu, iPhone, Samsung, Tecno,
It is bringing all these things down to you because you are limited.
hivyo vyote vinakushushia mambo hayo kwa sababu hisi zako zina mipaka.
Did you make the quote where Brother Branham says science has taken men further
Umewahi kusoma nukuu ambapo nabii anasema sayansi imempeleka mwanadamu mbali na hisi zake tano
with his 5 senses than where we have taken the man with his soul, where the man is unlimited.
kuliko mahali ambapo dhani.
Where science has taken a man further in his 5 senses
Sayansi imemchukua mwanadamu mbali sana kutoka kwenye na hisia zake tano
than the preachers has done with the soul of the man,
kuliko wanadamu kuliko wahubiri walivyofanya na nafsi za watu,
of which the soul is unlimited.
ambapo nafsi haina mipaka.
Is that right? Because science is feeding from the tree of knowledge,
Hiyo ni sawa. Sasa sayansi inakula kutoka kwenye mti wa maarifa, sisi tunakula kutoka kwenye mti wa uzima.
but we are feeding from the tree of life. So we are unlimited.
Sasa hatuna mipaka, lakini hatuwezi kuona kwamba kuna watu wanacheza mpira hapa, lakini sayansi imeleta ushahidi kwenye simu yako.
But we cannot see that there are people playing football right here. But science brought the evidence to your phone. Then the 5th dimension is where the sinner goes to.
Sasa kiwango cha tano ndio anakoenda mwenye dhambi,
And then the 6th dimension is where the Christian rests.
na kiwango cha sita ndio Wakristo wanaenda.
Did Brother Branham go into the 6th dimension? Yes.
Je, Branham alienda kiwango cha sita? Ndio.
Do you know that when he was in the 6th dimension,
Unajua kwamba wakati yuko kiwango cha sita alisema nataka kumwona Mungu,
he says, I want to see God. But when he was in the 6th dimension, there was a voice speaking from above.
lakini wakati yuko pale kuna sauti ilikuwa inanena kutoka juu.
He says, I could not see it, but I could hear it.
Anasema siwezi kuiona lakini naisikia.
So you can see even in the 6th dimension,
Unaona hata kwenye kiwango cha sita
there are certain things that he could not do
kuna Kuna vitu ambavyo hakuweza kufanya.
He could not see the voice that was speaking, but it was speaking from above.
Alikuwa haoni sauti inayonena, lakini anasema inanena kutoka juu.
Said, Lord, I want to see you.
Sema Bwana nataka nikuone.
And the voice from above says, no.
Alafu sauti kutoka kwa juu inasema hapana, wewe bado uko hapa chini.
You are still down here. But he is still up.
Yeye bado yuko juu.
Where was he?
Alikuwa wapi?
He was in the seventh dimension, which was above dimension.
Alikuwa kiwango cha 7 ambacho kiko juu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
So when the prophet was in the sixth dimension, he did not see him, yet he wanted to see him.
Wakati nabii kwa kiwango cha 6
But due to the limitation of that dimension.
hakumuona, lakini alitaka kumuona kwa sababu ya kikomo cha hicho kiwango cha 6.
But God says, I cannot be belittled by science.
Lakini Mungu anasema mimi siwezi kupitwa na sayansi.
The scientists lowered down the dimension for the people.
Wanasayansi walishusha kiwango kile kwa ajili ya wanadamu.
Hey, but God also says, I'm going to lower down myself.
Lakini Mungu pia akasema nataka nijishushe na mimi.
That is why when the pillar of fire came there, the one that is, where was Brother Branham?
Ndio maana wakati nguzo ya moto inakuja, Branham alikuwa wapi?
He was in the three dimensions.
Alikuwa kwenye viwango vitatu.
But the seventh dimension was lowered down.
Lakini kiwango cha 7 kilishushwa chini.
Because a man is limited in his senses.
Kwa sababu mwanadamu ana kikomo kwenye hisia zake.
He cannot go beyond the dimension.
Hawezi kwenda nje ya hicho kiwango.
But God says, do not worry.
Lakini Mungu anasema usijali.
If you cannot go up, I myself, I will come down.
Kama huwezi kwenda juu, mimi mwenyewe nitashuka chini.
That's why I'm saying to you in Tanzania, here in Dar es Salaam, if you are limited in your senses, don't worry.
Ndio maana nawaambia leo Dar es Salaam hapa, kama umefungwa kwenye mipaka ya hisia zako, usijali.
That dimension is coming down.
Hicho kiwango kinakuja chini.
It is the lowering down of the dimension.
Ni wakati wa kushusha kiwango.
The preaching of the word is the lowering down of dimension.
Kuhubiriwa kwa neno ni kushushwa kwa kiwango hicho.
That is why right now we are in heavenly places in Christ Jesus, because the dimension is down.
Ndio maana sasa hivi sisi tuko mahali pa kimbinguni katika Kristo Yesu, kwa sababu kiwango kimeshuka.
Let me tell you something.
Hebu nikwambie, mbingu
Heaven is where he is.
ni mahali aliko yeye.
Heaven is where he is.
Mbingu ni mahali aliko yeye.
Heaven is just a dimension.
Mbingu ni kiwango tu.
The Bible says, when the seventh seal was opened, there was silence for a space of an half an hour.
Biblia inasema wakati muhuri wa 7 unafunguliwa, kulikuwa na kimya kwa nusu kiwango, kwa muda wa nusu saa.
Why? Because the mighty God had descended.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu mkuu alikuwa anashuka.
What had happened?
Nini kilitokea?
He had lowered down the dimension.
Alikuwa ameshusha kiwango, na alikokuwa pakawa mbinguni.
And where he was became heaven.
Amen.
That's why there was silence there.
Ndio maana kulikuwa na kimya kule na kelele zikawa hapa, kwa sababu ni mahali aliko sasa hivi.
And there's noises here. It's because it's where he is. Right now, heaven is in Kipawa Church.
Mbingu iko Kipawa hapa, mbingu iko hapa.
Heaven is here. We are saying he is here.
Tunasema yeye yuko hapa.
When we say he is here, Brother Branham says, my ministry is different than that of a pastor.
Tukisema yeye yuko hapa, ndugu Branham anasema huduma yangu ni tofauti na ya mchungaji.
My ministry is to declare that he is here.
Huduma yangu inatakiwa itangaze kwamba yeye yuko hapa.
And I can still say this morning, he is here.
Na nataka niwaambie asubuhi ya leo, yeye yuko hapa.
That's why we are in heavenly places in Christ Jesus.
Ndio maana tuko mahali pa kimbinguni katika Kristo Yesu.
He has found the earth of my soul. We are saying, let thy will be done
Amepata nafsi yangu. Asema wacha mapenzi yangu yatimizwe mbinguni kama ambavyo yanafanyika duniani, kama ilivyo mbinguni na ifanyike hapa duniani.
in heaven as it is on earth. As it is in heaven, let it be here on earth. Because earth is the footstool.
Kwa sababu miguu ya
Heaven is my throne, and earth is my footstool.
dunia ni sehemu yangu ya kuwekea miguu na kiti changu cha enzi kiko mbinguni.
If someone is sitting on the throne,
Mtu kama ameketi kwenye kiti cha enzi,
at the same time he's putting his foot on the footstool.
wakati huu ameweka miguu yake hapa kwenye nchi.
In other words, the footstool and the throne is the same thing.
Wakati mwingine kile kiti cha enzi na miguu ni kitu kile kile.
It's not possible for someone to be sitting on the throne
Haiwezekani mtu akae kwenye kiti alafu miguu imekaa kwenye nchi.
and the legs are touching down on earth. The footstool is a little bit higher.
Ile kiti lazima kiwe juu kidogo,
It meets him halfway somewhere there.
kinakuwa mahali fulani katikati.
Which means we become one thing.
Ina maana kwamba
We have the whole deity in us.
sisi tuna uungu wote ndani yetu.
That's why we are in heavenly places in Christ Jesus.
Ndio maana tuko mahali pa kimbinguni katika Kristo Yesu.
Can we enjoy some bit of heaven here?
Hebu tunaweza kufurahia sehemu ya mbinguni hapa.
If you are in heaven, if you are in heaven, you don't sleep.
Uko mbinguni. Kama uko mbinguni Hulali.
If you are in heaven, you are always saying glory, holy, holy.
Ukiwa mbinguni, kila wakati unasema utukufu, haleluya, mtakatifu.
You are always shouting amen.
Kila wakati unapiga sauti amina, kwa sababu uko mbinguni.
You are not in heaven. Why sit down? You are not in heaven. You have got to be clapping your hands because the mighty Creator is here.
Ukiwa mbinguni unapiga makofi, una muumbaji yuko hapa.
If he is here, he is depending upon your praises.
Kama yuko hapa,
Let us praise him a little bit this morning.
anategemea sifa zako. Hebu tumsifu kidogo asubuhi ya leo.
Give him some praise.
Tumpe sifa yeye.
Give him some praise.
Tumsifu yeye.
Give him some praise.
Tumsifu yeye,
He deserves the worship.
kwa sababu anastahili kuabudiwa.
Let me challenge.
Hebu nikupe changamoto.
Let me challenge your cancer right now.
Hebu nikupe changamoto sasa hivi.
Let me challenge your cancer right now.
Hebu ngoja nikupe changamoto wewe mwenye kansa.
Let me challenge your family spirits right now.
Hebu ngoja nikupe changamoto mwenye roho ya ukoo.
Why? Because he is here.
Kwa sababu gani yeye yuko hapa?
It means you are made free by the power of the word.
Inamaanisha wewe uko huru kwa nguvu ya neno.
By the power of the word.
Kwa nguvu ya neno.
Are you willing to receive?
Je, uko tayari kupokea?
Are you willing to receive what God is about to bring to your life?
Uko tayari kupokea kila ambacho Mungu anataka kuleta maishani mwako?
I can tell you this morning, you are not going to live here the same.
Na nataka kukuambia asubuhi ya leo, hautaondoka hapa yule yule.
You are not going to live here the same.
Hautaondoka hapa yule yule.
We are coming here for a supernatural encounter.
Kwa kuja hapa. Unakuja hapa kwa ajili ya jambo la kiungu.
Because Lot has gone.
Kwa sababu Lutu kaondoka.
Lot has gone.
Lutu kaondoka.
Now is Abraham.
Sasa ni Abraham.
Lift up your eyes.
Inua macho yako.
Lift up your eyes.
Inua macho yako.
There is a land flowing with milk and honey.
Kuna nchi inamika asali na maziwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Let us take our seats.
Hebu tukae kidogo.
Let us take our seats.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
Then the Bible says,
Ndipo Biblia inasema
he went to a place.
alienda mahali
He knew not whither he was going.
asipopajua, hakujua anaenda wapi.
But Paul says, he was looking for a city.
Lakini Paulo anasema alikuwa anatafuta mji.
He was looking for a city.
Alikuwa anatafuta mji.
He knows where he's going.
Anajua anakokwenda.
Revelation is breaking every day to him.
Ufunuo unapata vipande vya ufunuo kila siku.
He's looking for a city whose builder and maker is God.
Anatafuta mji ambao mwenye kujenga na kubuni ni Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
By faith, by revelation.
Kwa imani, kwa ufunuo.
Are we together?
Tuko pamoja.
I'm about to wind up.
Nakaribia kufunga hapa.
I'll read something, then I'll leave.
Nitasoma kitu fulani alafu nitaondoka hapa.
I'm very ready to drop bombs here.
Niko tayari kudondosha mabomu mengi hapa.
Yeah. I told my wife this morning
Atomic. Nimwambia mke wangu asubuhi ya leo,
that, hey, I want to preach,
nataka kuhubiri,
but I want to really preach.
lakini nataka kweli nihubiri kweli.
Verse 5, Hebrews chapter 12.
Waebrania 12 mstari wa 5.
Hebrews chapter 12, verse 5.
Waebrania 12 mstari wa 5.
And Abraham took Sarai.
Na Abraham akamtwaa Sarai.
This conviction that he had.
Huu
Oh, Genesis chapter 12. Oh, did I say Hebrews? Oh, sorry.
nilisema Waebrania sikumaanisha, ninamaanisha Mwanzo.
Genesis chapter 12, verse 5.
Mwanzo 12:5.
Genesis.
Ni Mwanzo, sio Waebrania, ni Mwanzo.
And Abraham
Na naye
took Abraham. And Abraham took Sarai,
Abraham akamtwaa Sarai.
his wife.
Nani?
Mkewe.
The description is mentioned.
Pale ufafanuzi unatolewa kwamba yeye hasa ni nani.
Who she really is. Yeah? We are there together. And who was the next?
Na aliyefuata alikuwa nani?
Lot, his brother,
Lutu ndugu yake, mtoto wa mdogo wake, ambaye hapo ndio kundi la mchanganyiko hilo sasa.
mixed multitude. Where the wife is,
Mahali mke aliko
the Lot is also there.
na the wife is
Lot, where the wife is, Lot is also there.
okay, mahali mke aliko na Lutu yuko pale,
Okay, and their substance they gathered,
na vitu vyao vyote walivyokuwa navyo
and the souls that they had gotten in Haran.
na hao watu waliowapata huko Harani.
It was made clear yesterday to me that
Iliwekwa wazi sana kwangu jana kwamba hapana,
these were the 318 men that were trained in his house.
walikuwa watu 318 ambao walifunzwa nyumbani kwake.
So Abraham also
Kwa Abraham pia
became
alifanyika
the means
njia ya kuwafanya watu watoke.
to bring these people out. The power that took them out
Ile nguvu iliyowatoa
is the power of Abraham.
ilikuwa ni nguvu ya Abraham.
So we can look at Abraham, but we have to look at this church that he brought out as well.
Kwa hiyo tunaangalia Abraham, lakini inabidi tuangalie na hao watu ambao aliwatoa.
So Abraham had church members.
Kwa hiyo Abraham alikuwa na washirika wa kanisa.
There were deacons, the trustees,
Alikuwa na mashemasi, wadhamini mle,
the make believers, unbelievers, three kinds of believers
waamini wa kujifanya, waamini wasioamini, aina tatu za waamini zote zilikuwa mle kwenye kanisa la Abraham.
in the church of Abraham. But how did they go out
Lakini walitokaje mle wakati mchungaji wao
when their pastor was just saying, let us go?
aliposema kwamba tutoke?
The wife would ask.
Mke alikuwa anauliza.
You know, wives, they don't just buy stories.
Unajua wake huwa hawanunui, hawakubali ovyo ovyo. Hawakubali ovyo ovyo.
Are you sure of what you are saying?
Una hakika unachozungumza? Anakuuliza.
But it was beyond them.
Lakini hilo liliwazidi.
It was a forceful wind.
Ilikuwa ni upepo wenye nguvu kali.
It was a force that you could not resist.
Yaani ilikuwa ni nguvu usiyoweza kuipinga.
It is the power of redemption.
Ilikuwa ni ukombozi wa nguvu.
Whether you like it or not.
Wewe unapenda au usipende, upende.
You'll find now in Romans chapter 8, moreover, whom he did justify,
Tunakuta Warumi 8 pale. Kote. Yeyote yule. Kila yule wote wale aliowahesabiwa haki aliwateua na amewaita.
he predestinated, he has called them. Them that he called, he justified.
Wala aliowaita akawahesabiwa haki,
And then the ones that he justified, he glorified.
na waliohesabiwa haki akawatukuza.
So all these things already happened.
Kwa hiyo vitu hivi vyote vilishafanyika, si vyote ambavyo vinafanyika leo, vilishafanyika.
It's not something that will happen now. It is sealed already. So if you are part of this plan, you will live.
Kwa hiyo kama wewe ni sehemu ya mpango huu utaondoka, upende usipende, utatoka.
Whether you want, whether you don't want, you will live. And the one that is the means who revealed to you that, hey, when do you know that you were predestinated?
Na yule ambaye ndio njia atakufunulia kwamba hivi wewe unajua wewe umeteuliwa, wewe ni mteule.
Do you know that you were elected?
Je, unajua wewe ni mteule, ulichaguliwa kimbele?
And every day your eyes are opened
Na kila siku macho yako yanafunguka.
to say, oh, is this who I am?
Kila siku unasema, ah, hivi mimi ndivyo nilivyo?
I just thought I was born in Tanzania.
Nifikiri nimezaliwa hapa Tanzania.
He will tell you, you were not born in Tanzania.
Anakuambia hujazaliwa Tanzania wewe.
You came from God and you're going back to God.
Umetoka kwa Mungu, unarudi kwa Mungu.
For Abraham to fulfill this job,
Kwa Abrahamu ili aweze kutimiza kazi yake.
there were sermons that he was preaching to them.
Kuna mahubiri alikuwa anawahubiria pale kanisa lake pale.
I would think he would preach something like adoption.
Naweza kuwaza labda alihubiri ujumbe wa kufanywa wana wenye mamlaka, sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu,
Part 1, part 1, part 2, part 3. The church in this condition.
kanisa na hali yake.
And one day he came and he says,
Na siku moja akaja akasema,
who is this Melchizedek?
huyu Melkizedeki ni nani?
He would come home.
Angekuja nyumbani
After I rescued Lot,
baada ya kumkomboa Lutu, Anasema nikutana na huyo.
I met this man. He had no beginning of days.
Alikuwa hana mwanzo wa siku zake.
He's telling the church.
Anawaambia kanisa lake la nyumbani.
And the people will be like, ah, ah, ah.
Na watu walikuwa wanasema, huyu bwana Melkizedeki anayetuambia ni nani?
Who is this Melchizedek he's talking to us? Eh? Are we together?
Tuko pamoja.
He was pulling them out.
Alikuwa anawatoa, anawavuta.
Now, I want to read a quotation.
Nataka nisome nukuu.
I want to read a quotation.
Nisome nukuu hapa.
It is found in the message,
Iko katika ujumbe unaitwa Kufanywa Wana Wenye Mamlaka sehemu ya kwanza.
Adoption Part 1. I wish the brother can get that one. But another thing that it does.
Natamani ndugu angeipata. Lakini kitu kingine ambacho inafanya,
But another thing that it does.
lakini kitu kingine ambacho anafanya,
Another thing that it does.
kitu kingine anachokifanya.
Do you get that? Right. Okay. I hope we will understand the English that is there.
Okay.
But another thing that it does,
Lakini kitu kingine ambacho kinafanya
it brings up what?
inaleta nini?
Justification.
Kuhesabiwa haki kwa
By after what?
imani. Baada ya nini?
After what?
They believed in Moses. Baada ya kumwamini nani? Musa.
All right. So if they didn't believe in Moses,
Sasa kama hawakumwamini Musa,
were they going to experience justification?
je, wangeweza kuhesabiwa haki?
All right.
Vema.
I'm just reading the way it is.
Mimi nasoma kama ilivyoandikwa.
You must believe in Moses.
Lazima umwamini Musa kwanza.
If you believe Moses 1%,
Ukimwamini Musa 1% tu,
you cannot embark on this journey.
huwezi kwenda na hii safari.
If you believe him 50%,
Ukimwamini 50%,
you cannot believe, you cannot get this part of the journey.
huwezi kuingia kwenye sehemu ya safari.
It was justification after they believed in Moses.
Ilikuwa ni kuhesabiwa haki baada ya kumwamini Musa.
But that was Moses then,
Lakini hiyo ilikuwa ni Musa pale kwenye Kutoka ya kwanza.
in the first Exodus. But who is Moses now?
Sasa Musa wa leo ni nani?
Because we have got also Moses.
Kwa sababu pia tunaye Musa sisi.
That God will say, I will raise a prophet likened unto Moses.
Mungu alisema nitainua nabii kama Musa.
And that prophet is none other than Brother William Marrion Branham.
Na huyo nabii si mwingine bali ni ndugu yetu William Marrion Branham.
If you don't believe Brother Branham,
Usipomwamini ndugu Branham, sahau mambo ya kuhesabiwa haki.
forget about justification. It has been brought forth by the message that you have believed.
Hilo limeletwa na ujumbe ambao umeamini.
I've met a scripture that says,
Nimekutana na andiko linalosema
if you going to sin willfully after you have received the knowledge of Christ,
kama utaenda kutenda dhambi kwa kusudi baada ya kupata ufahamu, ujuzi wa kweli, basi hakuna tena damu kwa ajili yako,
then there's no more sacrifice. Which means the knowledge of Christ was the sacrifice you have.
kwa sababu ile ufahamu wa ile kweli ndio dhabihu.
The message of William Branham is the forgiveness of your sins.
Ujumbe wa ndugu Branham ndio msamaha wa dhambi.
If you don't believe Abraham,
Usipomwamini Abrahamu hutatoka kwenye hili,
you're not going to live. But it's Abraham who took them out.
kwa sababu ni Abrahamu aliyewatoa wale, kwa sababu na Abrahamu alikuwa ni nabii.
Because Abraham was a prophet. Do you believe Brother Branham?
Je, unamwamini ndugu Branham?
Do you believe Brother Branham?
Unamwamini ndugu Branham?
I want to preach Brother Branham here.
Tunahubiri ndugu Branham hapa.
If you believe Moses, then justification
Kama unamwamini Musa, basi kuhesabiwa haki ni kwako
after they believe in Moses.
baada ya kumwamini Musa.
Yes, that is true.
Hiyo ni nzuri.
That is true.
Hiyo ni kweli.
What about Sarah? Let's look at Hebrews chapter 11.
Hebu tuangalie Waebrania 11.
I just want to say that and sit down.
Nitasema andiko hiyo tu.
Hebrews chapter 11.
Waebrania 11.
I think we're going to start on verse 8.
Waebrania 11, nafikiri tuanze na mstari wa 8.
Oh, your Bible is Swahili. Let me read mine.
Biblia yenu iko kwa Kiswahili, ngoja nisome ya kwangu pale.
Now, let's hear about Paul
Hebu tumsikie Paulo
commenting on the journey of Abraham.
akizungumzia kuhusu safari ya Abraham.
Let's see how he views the story.
Tuone
Okay, let's start with Abraham.
hebu ngoja tuanze na Abraham.
By faith, Abraham, when he was called to go into the place which he should after receive for an inheritance,
Kwa imani Abrahamu alipoitwa kuingia kwenye ile nchi,
obeyed.
alitii,
And he went out not knowing whither he went.
akatoka na kwenda mahali asikokujua.
By faith, he sojourned in the land of promise,
Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake,
as in a strange country, dwelling in tabernacles with Isaac
akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo warisi pamoja naye wa ahadi ile ile.
and Jacob, the heirs with him of the same promise. For he looked for a city
Maana alikuwa akiutazamia mji
which hath foundation,
wenye misingi
whose builder and maker is God.
ambao mwenye kuubuni na kujenga ni Mungu.
But next character
Lakini mtu anayefuata
that we are about to read is the Church of Abraham.
ambaye tunaenda kusoma ni kanisa la Abrahamu.
All this time,
Wakati wote huu kwa imani, kwa imani, kwa imani.
by faith, by faith, by faith. But this character,
Sasa huyo mtu anayekuja
through faith.
ni kupitia imani.
What kind of a faith established Sarah?
Aina gani ya imani ambayo ilimjenga Sara?
It was the faith of Abraham.
Ilikuwa ni imani ya Ibrahimu.
She was pulling strength through faith.
Abrahamu alikuwa anapata, Sara alikuwa anapata nguvu kupitia Abrahamu.
Sarah herself received strength to conceive seed
Sara mwenyewe alipata nguvu,
and was delivered of a child when she was past age.
naye akaweza kupata mtoto wakati amepitiza miaka yake.
I was saying this to the church.
Nilikuwa nawaambia hivi kanisa,
I said Sarah was past age.
Sara alikuwa amevuka wakati wake,
How that beautifully typed the bride in these last days,
jinsi ambavyo ilikuwa mfano mzuri wa kanisa siku hizi za mwisho,
when we have already gone past the seven church ages
wakati limeshavuka nyakati saba za kanisa.
and we have now entered into the bride age.
Sasa tuko kwenye wakati wa bibi harusi, tushapita wakati nyakati za kanisa,
We have passed the seven church ages and we are about to receive the strength to conceive the seed.
tunakaribia kupata nguvu ya kuzaa mwana.
Sarah also received the strength to conceive seeds.
Sara naye pia alipata nguvu ya kuzaa.
Look at this, Pastor Maheri.
Angalia hili mchungaji Maele.
She judged him faithful.
Na kwa
She judged him faithful.
ambao sorry, let me get it.
Finish now. Let's finish well.
This
She judged him faithful.
kwa kuwa alimhesabu au kuwa, let me just interpret it, it's not yeah.
Swahili is not giving justice.
Let me just interpret it from there. Repeat it please.
She judged him faithful.
Yeye alikuwa tu alimhukumu kuwa mwenye haki, kuwa mwaminifu,
Who had promised.
ambaye alitoa ila ahadi. Sasa kwa inasema vingine kabisa.
Pastor Maheri, where did that evidence go?
Kwa hakika huu ushahidi ulienda wapi?
When she laughed when Elohim was speaking.
Wakati alicheka huku Elohimu akiwa anaongea.
Where did that evidence go?
Sasa huo ushahidi ulienda wapi?
Because when it is written by Paul, when the life of Sarah is now being written,
Kwa sababu sasa maisha ya Sara yanapoandikwa hapa,
there is no part where she was laughing.
hawazungumzii jinsi alivyomcheka Elohim.
There is no part where she laughed.
Hawazungumzii pale alipocheka.
The Bible says she judged him faithful.
Biblia inasema kwamba yeye alikuwa mwaminifu.
That is the power of justification. She never doubted.
Wait. Sara.
Sara alimjaji Mungu kwa uaminifu, huyo Mungu aliyetoa ahadi. Yaani Sara hakumcheka, alimhukumu kwa uaminifu kabisa huyo Mungu aliyetoa ahadi.
Amen.
According to the records, she never doubted the words.
Kulingana na kumbukumbu, Sara hakutilia shaka neno.
Where did that record go?
Hiyo ilienda wapi?
Where did that record go?
Ilienda wapi?
That is the power of justification.
Hiyo ni nguvu ya kuhesabiwa haki. Amen.
There is no part where she laughed.
Hakuna mahali popote alicheka.
She never laughed at the promises of God.
Sara hajawahi kucheka ahadi za Mungu.
But she was judging him faithful.
Lakini yeye alimchukua Mungu kuwa mwaminifu sana, yule aliyetoa ahadi.
The one who he had promised. You will find Brother Branham saying, when she laughed, she was supposed to die right there.
Utakuta ndugu Branham anasema alipocheka alitakiwa afe pale pale.
But Brother Branham said, because of Abraham, she was never going to die.
Lakini ndugu Branham anasema kwa sababu ya Abrahamu yeye asingeweza kufa.
Because of Abraham, she never dies.
Kwa sababu ya Abrahamu yeye hakucheka.
Because of the prophet that she was sitting under, she escaped the walls of death.
Kwa sababu ya nabii ambaye alikaa chini yake, yeye aliweza kuepuka kuzimu.
And let me tell you, you, the bride, under the messenger, you become the final voice to the final age.
Na nikwambie wewe bibi harusi, chini ya mjumbe unafanyika sauti ya mwisho kwa kizazi cha mwisho.
You have never sinned in the first place.
Hujawahi kutenda dhambi kwa kuanzia, umehesabiwa haki.
You are justified. There is no record.
Hakuna kumbukumbu, hakuna kitu cha kusamehewa.
There is nothing to be forgiven.
Amen. Amen.
And Moses started to receive questions in the church.
Sasa Musa akaanza kupata maswali kanisani.
What are we going to do?
Tunaenda kufanya nini?
Some of us, we married wrong.
Wengine wetu tulioa vibaya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Unapata hiyo.
We're now living with another wife and
Sasa naondoka na mke mwingine, mimi na wake wawili, alafu safari inaanza.
maybe two wives and something like that. And Moses said, I won't give you the answer now.
Musa akasema sitakupa jibu sasa.
He was waiting to go into the cloud.
Alikuwa nasubiri aingie kwenye wingu.
He was waiting to go on top of the mountain to get a pure revelation.
Alikuwa nasubiri aliende kwenye mlima kule apate ufunuo sahihi.
And Brother Branham said, I was hunting.
Na ndugu Branham alisema nilikuwa nawinda malaika saba kwenye lile kundi, wakaja kunichukua na wakanipa ufunuo,
The seven angels in a constellation came to take me, and they gave me the revelation and gave me the answer on this subject.
wakanipa jibu la somo hili hapa la swali.
And says, this question came to Jesus in his ministry.
Na ujumbe ulimjia Yesu kwenye huduma yake.
This question came to Paul in his ministry.
Hili swali lilimjia Paulo, na hili swali linamjia sasa ndugu Branham.
And this question is now coming to me in this hour. But where there is a scriptural question, there will be a scriptural answer.
Lakini penye swali la kimaandiko kutakuwa na jibu la kimaandiko.
And in the marriage and divorce, Brother Branham says, now I'm going to speak to you.
Na kwenye ndoa na talaka, Branham anasema nataka niwanenee sasa.
He is not speaking to the outside world.
Aoneni na watu wa nje.
He is speaking to his congregation.
Anena na kusanyiko lake, ananena na watu wanaomfuata,
He is speaking to the people that follows the tapes. And he says, I am now telling you, under the modern conditions,
na anasema nawaambia sasa, chini
under the modern conditions,
ya masharti yaliyoyeyushwa, nawaambia sasa, Mungu,
I am now telling you, go and live the way you are.
nendeni, nendeni muishi jinsi mlivyo, lakini msifanye dhambi tena.
Go and live the way you are, but don't do it again. Their record of their wrong marriages was not seen at that time.
Kuna kumbukumbu zote za kuoa vibaya zilifutwa.
The record of their second wives was not seen anymore, because justification takes away the records under the Moses ministry.
Mambo ya wake wawili vyote vilifutwa, kwa sababu kuhesabiwa haki unaondoa kumbukumbu zote ambazo zilikuwa nyuma huko.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
That's your justification.
Hiyo ndio kuhesabiwa haki.
We are done. We are done.
Tumemaliza. Tumemaliza.
We are done.
Tumemaliza.
You are justified.
Wewe umehesabiwa haki.
You have never did it in the first place.
Hujawahi kufanya jambo hilo kwa kuanzia.
Who forgave you is William Marrion Branham.
Nani alikusamehe? Ni William Branham.
The couple, the boy and the girl, was kissing in front of Brother Branham.
Kwa yule mvulana na msichana walikuwa wanabusiana mbele za ndugu Branham.
And the Holy Spirit says, whatever you want to say to them, say it right now.
Roho Mtakatifu akasema, chochote unachotaka kuambia, waambie sasa hivi.
If you want to speak them out of existence, you can speak them out of existence.
Kama unataka unene wapotee, wewe nena wapotee.
But he said, I forgive you.
Lakini akasema, mimi ninawasamehe.
That was not enough. I forgive you of your act.
Haikutosha hiyo. Nawasamehe kitendo chenu hicho.
What was the act?
Kitendo cha gani?
Fornication.
Uasherati.
But Brother Branham says, I forgive you.
Ndio akasema nawasamehe.
I know there are people that want to be forgiven by Jesus Christ.
Najua kuna watu wanapenda wasamehewe na Yesu.
When he is the El Elohim, the pillar of fire, and comes out of the ball of fire and say, I forgive you, then you feel the satisfaction.
Wakati unataka Yesu atoke kwenye nguzo ya moto aje hapa akwambie nimekusamehe ndio rizike.
What about when the pillar of fire is into Brother Branham?
Vipi sasa zivi nguzo ya moto ikishuka na kuingia ndani ya Branham?
Because Brother Branham says the pillar of fire was in me, interpreting the words.
Ndugu Branham anasema nguzo ya moto ilikuwa ndani yangu ikafunua neno.
So the pillar of fire in Brother Branham was forgiving sins as well.
Sasa nguzo ya moto ndani ya ndugu Branham ilikuwa inasamehe dhambi pia.
You are being forgiven. You are justified.
Umesamehewa, umehesabiwa haki, umehesabiwa haki.
You are justified. May God bless you.
Ee Mungu akubariki.